Katika historia ndefu ya soka la Italia, jina Francesco Totti ni kama taa ya dhahabu inayong'aa juu ya uwanja wa Estadio Olimpico, uwanja wa nyumbani kwa timu ya AS Roma. Francesco Totti kwa Wanaroma hakuwa mchezaji tu, bali alikuwa ishara ya uaminifu na uadilifu, ishara ya kiongozi na kukubali kuthamini nembo na jezi ya timu. Francesco Totti wewe! Yaani kila shabiki wa soka anapolitaja jina Francesco Totti, sauti ya mfalme aliyeupiga mpira kwa moyo wa upendo ndani ya jezi ya AS Roma, akidhihirisha ya kwamba anaifanya Roma kuwa hadithi ya milele isiyosahaulika na isiyofutika kwenye mioyo ya mashabiki wa AS Roma. Naomba leo tumfahamu Francesco Totti. Francesco Totti. Francesco! Francesco! Francesco Totti alizaliwa tarehe 27 ya mwezi wa 9 ya mwaka 1976 pale mjini Roma. Yaani unaweza kusema ni mtaalamu kabisa wa mitaa ya Roma pale nchini Italia. Akiwa bado kijana mdogo wa miaka 6 akajiunga na akademiki ya AS Roma, na hapo safari yake ya kimpira ndani ya timu ya AS Roma na nembo ya mafanikio ikaanzia hapo. Na ilipofika mwaka 1993 akiwa na umri wa miaka 16, Francesco Totti akacheza mechi yake ya kwanza ndani ya ligi kuu ya Serie A, na hapo ndipo safari ya El Capitano, El Capitano Francesco Totti ikaanza rasmi. Francesco Totti ameyaishi maisha yake yote ndani ya jiji la AS Roma akiwa na uzi wa AS Roma, akifanya hivyo kwa zaidi ya misimu 24 na timu moja. Kwa mashabiki wa AS Roma, unapotaja jina Francesco Totti ni zaidi ya ishara ya upendo, roho na silaha iliyoishi kwenye miaka yao zaidi ya misimu 24 akiwa na uzi wa AS Roma. Francesco Totti.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And
Katika ule msimu wa mwaka 2001, basi usiku wa tarehe 17 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2001 ni usiku usiofutika kwenye sura na macho za mashabiki wa AS Roma. Hapo baada ya harakati ndefu sana, mwamba Francesco Totti El Capitano akiiongoza timu ya AS Roma kuchukua taji la ligi kuu ya Italia almaarufu El Scudetto. Mwamba Francesco Totti hakuishia hapo. Licha ya kuchukua taji la Serie A almaarufu El Scudetto, akahakikisha na kiatu cha ufungaji bora ndani ya ligi hiyo akakikomba pia. Francesco Totti, Francesco Totti, El Capitano Francesco Totti. Francesco Totti na wananchi ama mashabiki wa AS Roma ni zaidi ya hadithi tamu, ni zaidi ya hadithi ya kuvutia isiyosahaulika kwenye mioyo ya mashabiki wa AS Roma. Kwenye moja ya kumbukumbu za kuvutia kutoka kwa mwamba Francesco Totti, wakati akifanya vizuri klabu na mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la mabingwa pale Ulaya, hapa na wazungumzia Real Madrid, walipeleka ofa ya kumhitaji Francesco, lakini Totti alikataa moja kwa moja dau la mabingwa Real Madrid. Kwenye moja ya mahojiano aliyofanyiwa na mtangazaji wa chombo cha habari pale mjini Italy, alipohojiwa juu ya sakata hilo, aliwaambia hivi: wengine wanabadilisha timu, mimi sibadilishi nyumba. Msemo mgumu sana huu, bila kutuliza akili huwezi elewa hapa. Francesco Totti ni zaidi ya upendo, ni zaidi ya alama ya ushirikiano, kiongozi na ubora ndani ya jiji la AS Roma na timu yao, uwanja wa Stade Olympique.
Figlio di Roma, capitano.
Francesco Totti akiwa na klabu ya AS Roma alifanikiwa kucheza michezo 786 huku akienda kambani mara 307, zaidi ya asisti 180 ndani ya uzi wa AS Roma.
Serie A tu, yani ligi kuu ya Italy pale, alifanikiwa kufunga zaidi ya magoli 249. Hapa nazungumzia magoli 250, huku akichukua kiatu cha ufungaji bora kwa misimu miwili, akichukua kombe la ligi ya Italia kwa mara moja, Supercoppa Italia Italiana kwa mara mbili, Coppa Italia mara mbili, huku akiwa na uzi wa timu ya taifa ya Italia. Alicheza mechi 58 akifunga mabao 9 katika timu yake ya taifa, akifanikiwa kuchukua kombe la dunia la mwaka 2006 na yeye akiweka kambani magoli 4 kwenye fainali hizo. El Capitano Francesco Totti. Huu nadhani ndio usiku mbaya zaidi kuishi kwenye maisha yake ya mpira. Ulikuwa ni usiku wa tarehe 28 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2017 ndani ya uwanja wa Stade Olympique. Captain El Capitano Francesco Totti anaacha rasmi kazi, shughuli, nembo, alama ya ushindi na uongozi aliyousimika kwa zaidi ya misimu 24 akiwa na uzi wa AS Roma. Embu sikiliza mtangazaji anavompamba kwa maneno mazuri Francesco Totti.
Figlio di Roma, capitano, bandiera, campione d'Italia e campione del mondo, uno scudetto, due supercoppe, due Coppe Italia, scarpa d'oro e Golden Foot, è semplicemente uno di noi. 307 gol, 786 presenze, 567 da capitano. Numero 10, Francesco! Francesco! Francesco!
Kwangu mimi ninathubutu kusema mwamba Francesco Totti alikuwa ni zaidi ya mtambo wa mabao. Naomba niishie hapa kwa leo. Mwandishi wa makala hii ni mimi Ambwene Mgombelo. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pia kwa kugusa alama ya kengele. Asante, mpaka wakati mwingine.